Ana fedha lakini mtungi hakuna. Wakati kwa Mungu mtoa moyo wako tu, kitu gani? Akipuliza pu, wewe mzima.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Unahangaika tu, moyo, moyo, moyo. Sasa hujampa moyo wako Mungu. Kwa Mungu akiamua tu, nini shida mwanangu? Akamwambia mwanangu, shida nini? Halala. Siku moja mama mmoja, Biblia inaandika kitabu cha Mathayo, Injili yote Mathayo, Luka na nadhani na Yohana imeandika habari ya familia moja wanaanza kulia, binti yao miaka 12 kalala kafa. Wanalia matanga, wanalia matanga. Wakapita mpaka lakini walikuwa wanasikia habari ya Yesu Kristo. Maana Biblia inasema kwamba Joshua anasema hivi, mimi na familia yangu tunamtumikia Mungu. Ile familia naamini Mungu alio naamini kabisa, Biblia haijasema, lakini naamini kwamba walikuwa wanamtambua Mungu. Walisikia habari hii, asema pale kwa mganga na wapi? Wakasikia kwamba Yesu anaponya, Yesu anafufua. Wakaenda kumlilia, Rabi, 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 tazama binti yetu bado ni mdogo. Na nataka unaona zote zimepigwa, zote zimekufa zote. Rabi, tunaomba mwamshe binti yetu. Ambie tulieni, njoni. Baba njoo, mama njoo. Ambie tokeni, tokeni wote ndani. Wakatoka wale wengine walikuwa ndani, wakaingia yeye Yesu, mama na mtoto wakaingia pale kaa. Amelala binti pale. Akamwangalia akasema, sikize, usilie mama. Binti amelala. Ile ndugu ilikuwa ngumu. Binti amelala. Amelala amekufa. Anashangaa. Kibinadamu lugha ya Kiroho Mtakatifu ni ngumu sana. Hata Mariamu alivyoambiwa habari kwamba sikiliza, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasema, ah, Rabi, mwalimu, sijui bwana wangu. Mme simjui mimi. Tabebaje mimba? Akasema usiogope. Ilikuwa leo, ilikuwa ni alishangaa. Ndio hata yule mama yake aliambiwa kwamba binti amelala, usiogope. Ah, anashangaa amelala wakati huyo mtu amefariki. Akamwambia binti, amka. Pale pale leo Roho wa Mungu aliingia puani kwake, akavuvia roho, akaamka. Akamwambia, sikiliza habari hii, kazi yangu haijaanza, usimwambie mtu. Wanashangaa. Sasa bidafu, ndugu zangu, tuko hapa. Kuna ndugu wengi tunao hospitalini, wengine wanaugua wagonjwa. Shetani amewashika mioyo mkuu wagumu kuhusu habari ya Injili. Ukimwambia ponyaji Yesu anaponya, sema anaponya wapi? Ameshika shetani pale, ufahamu ameshika, wasijue hata habari ya Kristo inakuwaje. Lakini nini? Moyo wao hauko tena kwa Mungu, moyo wao uko kwa shetani.